Mdahalo upo. Pastor Ndacha, mimi niko tayari kufanya mdahalo na wewe mahali popote. Mwezi wa 6 tunakwenda kumbomoa Ndacha nyumbani kwao Kenya. Tunakwenda kulibomoa kanisa nyumbani kwao Kenya. Tunakwenda kuubomoa Ukristo nyumbani kwao Kenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wangu popote ulipo duniani. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle. Natumia fursa hii kuzungumza na fansi wangu kokote ulimwenguni, kuwakumbusha kwamba mwezi wa 12 mwaka jana tarehe 8 tulikuwa na kongamano au tulikuwa na mdahalo wa kielimu ambao ulituhusisha mimi na Pastor Ndacha, na tuliweka ahadi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia mwaka huu katika mwezi wa 5 na wa 6 tutafanya mdahalo mwingine katika nchi ya Kenya. Bahati nzuri Pastor Ndacha yuko katika nchi ya Congo DRC na ametoa clip ya kuonesha kwamba anataka tena ule mdahalo na anataka tuendelee kwenda kujadili mada, na yeye anaonyesha ana nia ya kunibatiza mwaka huu, anataka kunibatiza. Mwaka jana alitoka jasho kwenye suti, mwaka huu anataka kunibatiza. Sasa nitumie fursa hii kuambia wale wote ambao mmekuwa mkiposti komenti zenu kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii kwamba Dr. Sulle, mbona Ndacha amesema hivi, uko kimya, hujajibu chochote. Bahati mbaya hapa katikati nilikuwa safarini kidogo nje ya nchi na nimekuwa bize bize na kazi, kwa sikupata muda wa kutosha wa kuisikiliza ile clip yake na kutoa majibu. Sasa leo nimekuwa hapa mbele yako, nataka sasa nikupe majibu ya uhakika, majibu yaliyoshiba kwamba mdahalo upo. Mdahalo upo. Pastor Ndacha, mimi niko tayari kufanya mdahalo na wewe mahali popote. Katika maelezo yako umesema mwanzoni tulikubaliana tukafanye Kenya, lakini mimi nimetengeneza mazingira mdahalo ufanyikie Tanzania. Bado natumia fursa hii kuwaambia watazamaji wangu na wasikilizaji wangu kwamba mdahalo utakwenda kufanyikia Kenya. Mdahalo utafanyikia Kenya, na rasmi nitamwagiza katibu wangu Bwana Suleimani maarufu Maalim Suleimani Mbogo ili aweze kuwasiliana na katibu wako na kupanga tarehe kamili ya mjadala. Lakini mjadala utakuwa mwezi wa 6, mdahalo utakuwa mwezi wa 6, na sisi tutakuwa wageni wa Bwana Ndacha. Kwa hiyo ninachokiomba kwa watazamaji wangu wote mliopo hivi sasa dunia nzima, Waislamu na Wakristo ambao mmekuwa mkifuatilia mitandao yangu ya kijamii, mada zangu, taaluma aliyonipa Mwenyezi Mungu, niwahakikishie nimekubali, nimeridhia, mwezi wa 6 tunakwenda kumbomoa Ndacha nyumbani kwao Kenya. Tunakwenda kulibomoa kanisa nyumbani kwao Kenya. Tunakwenda kuubomoa Ukristo nyumbani kwao Kenya. Tunaubomoa kwa hoja, tunaubomoa kwa maandiko, kama ambavyo hapa tulibomoa na kule tunakwenda kubomoa. Ukitaka kuthibitisha hilo, basi omba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika mjadala tunaokwenda kujadili. Mada ambayo mimi ningependa twende tukaizungumze, ambayo ndio inaleta utata sana kwa binadamu, nataka tukajadili na Ndacha na aithibitishie dunia. Je, Yesu ni Mungu? Yaani mada nataka kwenda kujadili na Ndacha, nataka aithibitishie dunia. Je, Bwana Yesu ni Mungu? Sisi Waislamu tunaamini Yesu ni mtu, alikuwa nabii aliyepewa kitabu kinaitwa Injili na alikuwa nabii kwa wana wa Israeli. Sasa nataka aende akaithibitishie dunia kwamba je, Yesu alikuwa Mungu au alikuwa mtu? Maelezo kamili mtakwenda kuyapata katika mdahalo wa kielimu utakaofanyika nchini Kenya mwaka huu inshallah mwezi wa 6 panapo majaliwa. Ili kufanikisha jambo hili, wale wote ambao ni fansi wangu mtaendelea kuwasiliana nami kupitia akaunti zangu za mitandao ya kijamii ili kujipanga na ratiba ya kwenda Kenya. Kama mnavyofahamu, safari ya Kenya itahitaji gharama ili twende tukafanye mdahalo huu, na tunahitaji kwenda na baadhi ya watu, magari yetu, vyombo vyetu vya habari, wasaidizi wangu. Kwa hiyo wale wote ambao wanatetea dini ya Mwenyezi Mungu na wako tayari kutetea dini ya Mwenyezi Mwenyezi Mungu kuanzia sasa wawasiliane nami kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye mdahalo huu wa mwezi wa sita. Namba yangu ya mawasiliano ni 0710 800 400. Namba yangu ya mawasiliano ni 0710 800 400. Kwa wale ambao wako nje ya nchi wataanza na alama ya kujumlisha 255 710 800 400, yani 800 400. Ukipiga hizo, ukituma message hapo, wewe ni fans wetu, unapenda kuenda kujadili jambo hili, unataka kushiriki katika kujadili jambo hili, basi naomba tuwasiliane, kwa sababu tukiwa Kenya tunahitaji pakulala, tukiwa Kenya tunahitaji pakula, tukiwa Kenya tunahitaji mafuta ya magari ya kutupeleka. Na nimeweka nia katika mjadala huu, nitapeleka gari 8, nitapeleka gari 8. Naomba wale wote wanaopenda kazi ya dini wasiliane na mimi ili tukamtangaze Mwenyezi Mungu na mtume na tukasimamishe kilma ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.